السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Jumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye kheri nyingi sana, mwezi ambao kwamba una mengi mazuri, mwezi ambao kwamba umezidisha mapenzi kati yetu, na kila mmoja yuwajibidisha kutafuta mema na kuyakimbilia mema ndani ya mwezi mtukufu kama hunu kiasi awezavyo. Tukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe siha njema na atutunge tuweze kuumaliza mwezi hunu tukiwa na siha zetu na uzima wetu kikamilifu. Ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu yayafanya katika maisha yake ni kuomba mazuri. Kila akikaa katika maisha mwanadamu yuaomba mazuri yamfikie katika maisha yake. Hakuna mwanadamu anayeomba shari, hakuna mwanadamu anayeomba maangamivu, hakuna mwanadamu anayeomba maovu. Kila mwanadamu, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, hata yule ambaye kwamba hana dini, pia naye akikaa yuomba mazuri katika maisha yake. Lakini sisi kama Waislamu tumeongozwa na kitabu chetu Qur'ani kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kupeleka haja zetu kwake. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema kwenye Qur'ani, na wanapokuuliza waja wangu kunihusu, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yatuambia kwamba yeye yuko karibu sana na sisi, yuwajibu maombi ya mwenye kuomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Basi mtu akitaka kujibiwa maombi yake, mtu akitaka kutengezewa mambo yake, amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani atake kujibiwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Tumeamrishwa sisi kumuomba Mwenyezi Mungu, ambayo kwetu sisi dua ni ibada. Dua kwetu sisi ni ibada, bali dua yafanywa kila wakati. Kila wakati mtu afaa kuomba.
Mwenye kuomba siha aombe, mwenye kuomba utulivu wa maisha aombe, mwenye kuomba mke mwema aombe, mwenye kuomba watoto wazuri aombe. Kila mmoja kati yetu ana matakwa yake, basi matakwa yake ayapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hakuna mahali utapeleka matakwa yako kisha yale matakwa yako yakakubaliwa kama namna yatakavyokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapoyapeleka matakwa kama hayo. Ndio yule mwenye kusema akasema kwamba mwanadamu amuombe Mwenyezi Mungu peke yake katika mambo yake. Dua zako zipeleke kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usizipeleke kwengine, kwa sababu hazitojibiwa, na yawezekana pia unayemuomba kila siku akakuchoka unapomuomba. Ndio yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yoyote. Was'alil ladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake huwa haifinikwi, haifungwi, huyo ndo wafaa umuombe kila siku. Fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Mshairi aendelea akisema kwamba Mwenyezi Mungu hukasirika unapoata kumuomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukasirika pale anapokuona kwamba humuombi yeye. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, lakini mwanadamu hukasirika pale anapoombwa sana. Ukitaka kuudhiana na mtu katika maisha, kuwa ni mwenye kumuomba kila siku. Sasa hivi urafiki wenu utakatika kwa sababu wamuomba sana. Kila ukimuona wewe ni peshi 10, ukimuona ni pedala, ukimuona ni pemia. Ukiishi na mtu kwa sampuli kama hiyo, kwanza atakufedhehesha kwa watu, pili urafiki wenu utakatika. Lakini ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende, kuwa wewe ni mwenye kumuomba yeye kila siku. Kwa hiyo twaliona swala la kumuomba Mwenyezi Mungu ni swala ambalo Mungu mwenyewe alitaka tumuombe. Pia kwetu sisi Waislamu dua ni ibada, unapomuomba Mwenyezi Mungu katika ibada. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu asema niombeni mimi nitawajibu. Kisha akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao kwamba wanafanya kiburi kuniomba na ibada yangu ya kuniomba mtu hataki, sayadkhuluna jahannama dakhirin, watu hao wataingia motoni wakiwa ni wanyonge, kwa sababu wameata kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi ndugu zangu, ikiwa kwetu sisi dua ni ibada, Mwenyezi Mungu ameitukua ahadi kwamba tunapomuomba atatujibu, na Mwenyezi Mungu hafurahii tunapokuwa hatumuombi yeye wala hatupeleki maombi yetu kwake. Mbona leo dua zetu ndugu zangu Waislamu hazijibiwi? Kila mmoja nina imani hapa ana matakwa yake ameyaomba kwa Mwenyezi Mungu, labda yana miaka 4 5 mpaka sasa, labda ombi lake lile halijajibiwa wala hajafikia anapotaka. Kwa nini sisi dua zetu ndugu zangu Waislamu hazijibiwi? Na haya ndiyo maudhui yangu ndugu zangu Waislamu, ambao kwamba ningependa tushirikiane kuzungumza na kusikilizana katika Jumaa ya leo. Tuko ndani ya Ramadhani ambapo kwamba tuambiwa kwamba inna lisaimi da'watan la turad, mwenye kufunga ana dua ambayo kwamba haijibiwi, haizuiliwi, hairegeshwi. Mwenye kufunga yoyote dua yake alionayo hairegeshwi, manake yakubaliwe moja kwa moja. Sasa leo tukiwa tuko ndani ya Ramadhani na ikawa twaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hatusikilizwi wala majibu hatuyapati tunachokiomba. Ni mambo gani ndugu zangu Waislamu ambayo kwamba yazuia sisi kujibiwa dua zetu?
Tumefanya nini au tumekosea wapi mpaka ikawa pamoja na funga zetu na tuambiwa kwamba inna lisaimi da'watan la turad, mwenye kufunga ana dua ambayo kwamba hairegeshwi, manake yajibiwa hapo kwa hapo. Iweje sisi leo twamuomba Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, lakini kadri tuombavo ndiyo kadri yale matakwa yetu hatuyafikii kila siku? Tuzizungumze sababu za mtu kukosa kujibiwa dua zake, ili endapo tuko nayo mambo kama hayo yanayotuzuia sisi kutojibiwa dua zetu, tujiepushe nayo ili tuweze kujibiwa tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba lafanya mtu dua yake isijibiwe, isisikilizwe anapoomba, sualullahi azza wa jalla ma la yajuzu, kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo lisilofaa. Hii ni dua kwanza haijibiwi hata ukawa ni mchaji Mungu kiasi gani. Yaani umeomba kitu ambacho kwamba hakifai. Ya Rabbi muue mtu fulani, ya Rabbi muangamize mtu fulani, ya Rabbi mtoto wa fulani asifaulu. Unaomba kitu ambacho kwamba hakifai, Mwenyezi Mungu hatokijibu. Ni kana kwamba tuambiwe tunachofaa kukiomba sisi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, twafaa tuombe kitu ambacho kwamba chafaa kuomba, lakini tunapoomba kitu ambacho kwamba hakifai kuombwa, kitu hicho Mwenyezi Mungu hawezi kukijibu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, la yazalu al-abd la yazalu yustajabu lil'abdi, hato ata mja kujibiwa dua zake, ma lam yad'u biithmin, mwida hajaomba jambo ovu, wala qati'ati rahimin, wala hajaomba jambo lenye kukata uzao, ma lam yastajil, mwida pia hajafanya haraka katika kutaka kujibiwa. Ukiwa hujaomba jambo ovu, basi dua zako zitajibiwa. Ikiwa hujaomba jambo ambalo kwamba jambo lile litatia kizazi chenu kukatana, basi dua zako zitajibiwa. Lakini ikiwa umekaa katika maisha lakini waomba dua mbovu, ima uwe wajiombea mwenyewe au waombea wengine, dua hiyo Mwenyezi Mungu haisikilizi, sababu haina manufaa, si kwako si kwa wengine. Kwa hiyo unapokaa, ndugu yangu Muislamu, ili uweze kujibiwa dua zako katika maisha yako, jipambe na sifa ya kuomba jambo ambalo kwamba lafaa kuomba. Hii ni sheria ya kwanza katika kujibiwa dua, ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ambalo kwamba lamfanya mwanadamu asijibiwe dua zake, ghaflatul qalbi, moyo wa mwanadamu kughafilika. Yani ukawa moyo wako wewe hauna shughuli na mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako umeghafilika na mambo mengine, moyo wako hauko imara katika taa, basi wakati wa muomba Mwenyezi Mungu pia dua zako huwa hazisikilizwi, sababu moyo wako haujaamka kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyataka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi, ud'u Allaha, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa antum muqinuna bil ijaba, na ilhali nyinyi muna ile yaqini ya kuwa mtajibiwa. Leo sisi twaomba, lakini yaqini ya kwamba tutajibiwa hatuna. Sasa ili mtu ajibiwe maombi yake ni aombe na awe na yaqini kwamba mimi ninachokiomba Mwenyezi Mungu atanipa bila shaka. Unapokuwa na yaqini, basi majibu yako utayapata kwa haraka wakati wayatafuta. Wa'lamu, kisha Mtume asema jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yastajibu du'aan, hajibu maombi, min qalbin ghafilin lahin, kutoka kwenye moyo ambao kwamba umeghafilika, wenye kupumbana mambo ya kidunia. Mwenyezi Mungu hasikilizi maombi kama haya. Moyo umeghafilika, moyo uko busy na mambo ya duniani, basi wakati wa muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu maombi yako hayasikilizi, kwa sababu moyo wako haujaamka na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yataka.
Ni qalbun ghafil, moyo ulioghafilika, moyo uliojisahau. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu dua yako, eka yaqini kwamba mimi nitajibiwa ninachokiomba. Kuwa na yaqini 100% kwamba mimi ninayemuomba hili ninaloliomba kwake analo uwezo wa kunifanyia. Sisi huwa twaomba, lakini ni kana kwamba hatuna yaqini kwamba Mwenyezi Mungu aweza kutufanyia tunachokiomba. Ndiyo maana ikawa tuenda plan B, baada ya kuwa tumeomba lakini tukaenda kwa waganga, baada ya kuwa tumeomba lakini tukafanya uovu ambao kwamba tuamini kwa uovu ule tutafikia matakwa yetu. Sasa hatutosheki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna yaqini naye. Ndiyo maana kila siku mwanadamu yuko katika dhiki na kila siku yualia maisha, ni kwa sababu amejipamba na mambo ambayo kwamba hayamfikishi yeye kuyapata yale ayatakayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, ambalo kwamba lazuia dua zetu kutojibiwa, adamul akhdhi bil asbab. Twaomba Mwenyezi Mungu kweli, lakini hatuna sababu za sisi kutufikisha katika kile tukitakacho. Kwa mfano, mwenye kusema asema ka an yatluba najaha, ni kama mtu atafute kufaulu, aomba kufaulu mtihani wake, min ghairi dirasa, bila ya kusoma. Yani yeye atakatoke namba 1 shule ama atoke namba 1 madrasa, lakini kutwali hatwali. Kwa hiyo kweli umemuomba Mwenyezi Mungu, lakini huna sababu za kufikisha katika unachokiomba. Kweli wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sababu za kukufikisha wewe pale unapopataka ziko wapi? Wewe si Khidri kwamba ilmu yako itashukishwa kutoka mbinguni iingie moyoni ufaulu. Sisi si Banu Israila kwamba wakati tutaka chakula tutateremshiwa manna na salwa. Sisi si mitume kwamba tuweza kushika mawe yakawa mkate. Basi wakati twaomba ni tuwe na sababu ya kutufikisha katika kile ambacho kwamba twakiomba sisi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-akhdhu bil asbab, zile sababu za kumfikisha mtu katika anachokitaka. Ka an yatluba an-najaha min ghairi dirasa, mtu kutafuta kufaulu bila ya kutwali, bila ya kusoma, lakini atakatoke number 1, apate A, apate B+, apate mumtaz, apate jayyidun jidda, atoke number 1. Lakini akifika nyumbani kitabu akifunga funga hata habari hana. Yeye na matezo matezo na yeye, mara kwenye PS, mara kule mara kule, kisha iwataka akifika siku ya mtihani kuteremke miujiza ambayo kwamba itamfanya yeye atoke number 1. Haiwezekani. Au rizqa min ghairi amal, au mtu yuomba riziki lakini hana kazi, mvivu, tutumie lugha hii, hana kibarua chochote ambacho kwamba kitamfanya apate riziki yake, lakini ya Rabbi naomba riziki, ya Rabbi naomba riziki. Toka, zunguka. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal. Mwenyezi Mungu asema yuwapenda haswa. Mtume atuambia katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mja wake yuwapata tabu katika kutafuta halali yake. Yuwafurahia Mwenyezi Mungu kile kitendo cha mtu kwamba ameingia kwenye misingi ya timba, pigana na mawe kule, mara ameenda kuzibua vyoo, mara yuko juu kule, mara yuko pale, yuwatafuta halali yake. Mwenyezi Mungu afurahia kile kitendo cha kupata tabu, watafuta halali. Hukwenda mahali ukambaka mtu ukamwibia, hukwenda mahali njiani ukasubiri watu ukapokonya simu, umetafuta halali yako. Mwenyezi Mungu yuwapenda vitendo kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingine dua hazijibii kwa sababu hatuna kinachotufikisha katika kile tunachokitaka. Twamuomba Mwenyezi Mungu lakini sababu ya kile tunachokitaka hatuna. Twatafuta riziki lakini kazi hatuna. Umeamka saa 4 za mchana, umelala kwanza, ukija ukiamka saa 4 alfajiri hukuswali. Maanake alfajiri ndio ambayo kwamba yamfungulia mtu riziki zake. Hukuswali kwanza alfajiri, hukusoma suratul Waqi'a. Kisha umeamka saa 4 Jua lisachomoza, wenye kutoka kwenda vibaruani washakwenda, wewe ndio sasa waamka sasa. Kisha ulipoamka wala hushughuliki, hutaki kwenda kazini, hutaki kwenda popote, kisha wataka futari yako iwe nzuri kuliko yule ambaye kwamba nkwenda markiti akapigana na watu na mikokoteni na nini. La, yule Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki yake. Lakini wewe mvivu, hata tuambiana katika vikao vyetu kwamba mvivu asile, manake ni mvivu. Basi ka an yatluba rizqa min ghairi amal, mtu kutafuta riziki bila ya kufanya kazi. Au nasra, au mtu aitafuta nusra mahali min ghairi i'dadi al-idda, bila ya kujiandaa. Yani leo kuna vita mahali tutataka kwenda kupigana, lakini hatuna silaha, hatukuchukua mazoezi ya kivita, hatukufanya chochote kabisa. Tutoke na makanzu yetu hao tunda vitani, tundakufa. Hatuwezi kuitafuta nusra sisi wakati hatukujiandaa na ile nusra ambayo kwamba tuitafuta. Wanaopigana ni kwamba wamejiandaa na vile vita. Leo nchi ambazo kwamba zashinda vita ni nchi ambazo kwamba zilijiandaa na vile vita, zina vifaa, zina nguvu, zina majeshi ambayo kwamba walikwenda mazoezi kwa ajili ya vita. Lakini zichunguzeni nchi ambazo kwamba zashindwa kivita, ni nchi ambazo kwamba kwanza jeshi lake ni dhaifu, vifaa vya kupigania hazina, mazoezi ya kivita hawakufanya, kisha waenda vitani. Alafu leo tuomba ya Rabbi tupe nusra, hatukwenda zoezi lolote. Mikono yetu ikishikwa kana kwamba twauza vitambara vya madera. Manake mikono ya mwana Mtume swalla salam akuja akashika mkono wa mwanamume, ikawa ule mkono una sugu, akasema hadhihi yadun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, huu ni mkono ambao Mwenyezi Mungu yuupenda. Manake ni mkono unaotumikia kutafuta halali yake. Lakini leo wewe wataka nusra, lakini hutaki kuumia hata unywele, hutaki hata guu lako liteguke, lakini wahitajia nusra. Ndio mwenye kusema asema ile al-akhdhu bil asbab, kupata unachokitaka lakini kwa sababu ni kama mtu kuitafuta nusra lakini hakujiandalia kuitafuta ile nusra. Au shifaa min ghairi ilaj, au mtu kutafuta kupoa bila ya kula dawa. Bwana wa mwana tumbo wewe, tumbo la kuuma usiku mzima, ukaambiwa kanunue tumbo si umeze, hutaki. Kichwa cha kuuma, tafuta angalau mara moja umeze, hutaki. Kisha ya Rabbi, Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Meza dawa, muombe Mwenyezi Mungu atie taufiki. Mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ile dawa. Lakini al-akhdhu bil asbab, lile jambo umelifanya, lakini umefanya yale ambayo kwamba yatakufikisha ya Rabbi, na ila hii dawa sijaiamini kwamba ndio yenye pozo, pozo latoka kwako, lakini kwa hii dawa ya Rabbi nipe shifa. Mwenyezi Mungu atakutilia shifa. Nakumbuka kuna kisa, bwana mmoja alikwenda kwa tabibu msomi, mwambia bwana, nimekuja sijapata mtoto mimi. Hujapata mtoto? Shika hii dawa hii, tumia hii na hii na hii na hii, alafu uje baada ya muda uje uniambie. Bwana akaenda akatumia zile dawa, kisha akarudi. Vipi? Ah, bado sijapata mtoto. Ah, sasa tukufanyie dua. Ndio tabibu akatafuta watoto pale mtaani, njooni tumfanyie dua bwana hajapata mtoto katika ndoa yake. Kaombewa Mungu, akaenda zake. Baada ya muda akaja, vipi? Ah, sijapata mtoto. Basi ngoja nikubadilishie dawa. Akampa dawa nyingine, dawa hii na hii na hii, hebu tumia zile zingine ziache, anza na hizi. Meenda baada ya muda akija, vipi hujapata mtoto? Ah, bado sijapata. Mwisho yule bwana akabasi, itabidi wewe uje na mkeo, labda pengine tatizo aliko kwako liko kwa mke wako. Bwana sasa mimi sijaoa. Sasa watu sumbua siku zote hizo, tumia dawa hii, visomo na nini, kumbe hata mke pia huna. Alikuwa utazaa vipi? Utamtafuta kwenye jabali. Ile al-akhdhu bil asbab, nataka mtoto lakini kwanza nioe. Sasa uko utampata wapi mtoto bila mke? Ame kwenye ubavu ama atokeze kwenye goti lako? Haiwezekani. Kwa hiyo mara nyingine maombi yetu sisi hayajibii kwa sababu hatuna sababu za kutufikisha katika kile tunachokitaka. Sasa hiyo atafuta mtoto, mke huna, au mke atafuta mtoto, mume hana, utazaa vipi?
Aliyezaa bila mume ni Mama Mariam alomzaa Saidina Isa, na aliyezaliwa bila baba na mama ni Saidina Adam alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliobakia sote lazima kupatikaniwe maungamano kati ya mke na mume ndio tupatikane katika maisha yetu. Lakini leo ikiwa wataka mtoto huna mke, utampata wapi? Leo wataka mtoto huna mume, utampata wapi? Haiwezekani. Sasa amemsumbua tabibu, tumia dawa hii visomo, kumbe tufanya visomo hali vya upepo. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo kwamba yatufanya sisi tusijibiwe dua zetu, adamul akhdhi bil asbab, kukosekaniwa kutoa zile sababu zinazotufikisha mahali tunapotaka. Jambo la nne, ndugu zangu, istijalul ijaba. Twakosa kujibiwa kwa sababu tuna haraka ya kutaka kujibiwa. Yaani wataka uombe asubuhi saa 6 hiyo majibu yako yashapatikana. Leo pasipoti, nenda kule migration ukarejista pasipoti, ukiipata kwa haraka mwezi, kwa haraka ni mwezi. Na ukiitaka haraka zaidi ya hapo, labda kuna kuhonga na nini na nini, ndio ipata labda kwa siku 3 mpaka siku 10. Lakini si kwamba ati asubuhi jioni upate pasipoti yako. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kutupa hapa kwa hapa, lakini mara nyingine yotupa mpaka ile tuwe na subra katika kuomba kwetu. Sitotaka haraka kwamba tumeomba asubuhi jioni hiyo tushajibiwa maombi yetu. Tumeomba usiku, asubuhi niamke tayari nishajibiwa. Istijalul ijaba, tuna haraka sisi, tuna papatiko la kutaka vitu haraka upesi. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, yustajabu li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa maombi yake, ma lam yuajjil, mwida haja harakisha. Yaqulu, mwanadamu hukaa akasema, da'autu falam yustajab li, nimeomba lakini sikujibiwa. Mwenyezi Mungu ndiyo yuwajua wakati gani afaa kukupa kile ulichomuomba. Mara nyingine waweza ukapewa kitu kwa wakati kikakuharibu badala ya kukutengeza. Kuna watu walikuwa ni maskini walipokuwa na viungo vyao kamili, lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kuwaonda na ulema, ima miguu yake ilipokatwa au mikono yake ilipokatwa, Mwenyezi Mungu akamfungulia neema ya pesa. Ni kana kwamba tuambiwa labda huyu wakati ule lao angepewa senti wakati ule na viungo vyake kamili, zingemharibu zile senti, lakini kwa huu ulema atatulia. Awezekana mtu wakati wa ujana wake hakuwa na kitu, alipokuwa mtu mzima miaka 60 kwenda mbele, Mwenyezi Mungu akamfungulia senti. Ni kana kama Mwenyezi Mungu yatuambia pia, lau senti zile tungezipata kwenye ujana na zile akili zetu zilivyo za ujana, zingetuharibu senti. Mwenyezi Mungu akakupa wakati, magoti yashapinda, mgongo ushachoka, ndo hapo sasa wa kujalia kila kitu, majumba unayo, lakini huna ile mbio ya nguvu zako za ujanani. Kwa hiyo yustajabu li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa maombi yake, malam yuajil, mwida haja harakisha kutaka kujibiwa anachoomba. Yaqulu, husema mwanadamu, da'autu falam yustajab li, nimeomba lakini sijajibiwa nilichoomba. Ukiishi katika hali kama hiyo, ndio kila siku hupati, kwa sababu naomba kila siku, mbona sisikizwi? Mwenyezi Mungu yukusikiza na yuwajua yeye ni wakati gani maalumu unaofaa kupewa kile ambacho kwamba umekiomba kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema katika hadithi, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yad'u Allah bid'awa, yuamuomba Mwenyezi Mungu ombi lolote, laisa fiha ithmun, katika maombi hayo hakuna uovu, wala qati'atu rahimin, wala hakuna kukata uzao, illa a'tahu Allahu ihda thalath, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa moja kati ya vitu vitatu. Imma an yuajila lahu da'watahu, ima atampa haraka kile ambacho kwamba amemuomba. Hii sampuli ya kwanza, fi dunia, katika dunia. Ikiwa kuna kheri ya kukupa kile ulichokiomba utapewa haraka haraka upesi, Mungu atakupa ikiwa kuna kheri katika kupewa. Hiyo ni sampuli ya kwanza ya kujibiwa maombi. Wa imma an yudakhira lahu fil akhirah, mara nyingine Mwenyezi Mungu aweza asikujibu maombi yako, lakini akawa kile ulichomuomba ankuwekea kule akhira. Ukifika akwambia, mja wangu, kuna siku uliniomba mke sikukupa, kuna siku uliniomba kazi sikukujalia, kuna siku uliniomba hichi na hichi sikukupa, lakini yale maombi yote mimi ninakukusanyia na kuwekea pepo. Waionaje? Si bora kuliko hivi?
Si ni bora zaidi kuliko hivyo kitu vya kidunia? Leo Mwenyezi Mungu umuomba akupa, umuomba ankupa, umuomba ankupa, ukifika kwambia kile ulichoniomba chote nilikupa, lakini hukuomba pepo wewe, leo huna. Wewe uliomba senti, uliomba watoto, nikakupa watoto, kila mwaka mkeo akawa yuwazaa. Uliniomba wake nikakupa ikawa hao ukiacha. Uliniomba kazi nikakupa kazi mpaka zingine ikawa nafasi ya kuzifanya huna. Lakini hukuniomba pepo hata mara moja katika maisha yako, leo huna. Lakini Mwenyezi Mungu akakuwekea akiba yale maombi ambayo kwamba wamuomba, akenda akakupa badali mzuri zaidi mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba itakufurahisha hata kuliko kile ambacho kwamba lau angekupa huku kisingekufurahisha. Hii ni sampuli ya pili. Wa imma, ama sampuli ya tatu ambayo kwa Mwenyezi Mungu hujibu maombi yetu, an yasrifa anhu min ash-sharri mithla dhalik, ima atakuondoshia shari mfano wa kile ulichokiomba. Ya Rabbi, niondolee maradhi haya. Mwenyezi Mungu asikuondolee maradhi haya, lakini akakuondoshia jengine lilokuwa kubwa zaidi kuliko leo unalomuomba. Waumwa labda na kichwa, ya Rabbi, naomba kichwa kipoe chanisumbua, sipati nafasi ya kufanya hili. Kumbe kuna mwenye kukufanyia hayo, ndo wewe hupati hiyo nafasi ya kufanya kazi vizuri. Mwenyezi Mungu akamuondoa huyo. Leo kuna baadhi ya watu wateseka kwa sababu ya watu wengine kwamba hawaitoi nafasi ya hawa kupata nafasi ya maisha mazuri katika maisha yao. Baada ya kuwa waomba maisha mazuri, Mwenyezi Mungu akakuondoshia yule ambaye kwamba ni sababu ya wewe kuteseka, akamuondosha yeye. Kwa hiyo mara nyingine Mwenyezi Mungu hizi dua tunapomuomba yeye huangalia hichi anachoomba mja wangu nimpe kwa haraka, ikiwa kuna maslahi Mwenyezi Mungu hukupa kwa haraka. Mara nyingine wakati tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ile dua huiweka akiba, baada ya kukupa ukitakacho akakuwekea badali mzuri kuliko kile ulichokiomba mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama wakati wa kukujibu akakupa kingine, sio kile ulichomuomba, lakini kikawa ni kibora zaidi kuliko kile ambacho kwamba umemuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sababu ya tano ya kuzuiliwa sisi kujibiwa dua zetu, aklul haram, kula mali za haramu. Hili ni jambo ambalo kwamba tuweza kusema wengi wetu yawezekana wanalo jambo kama hili. Haramu kuzila, hata ukamuomba Mwenyezi Mungu dua gani hautojibiwa kwa sababu ya haramu unazozila. Leo waweza ukaenda mahali, mimi hupiga sana mfano na ndio ambao kwamba upo katika maisha yetu. Waweza ukaenda mahali ukaulizwa, bwana, wakujua Masjid Abrar? Napajua. Wamjua mwalimu wa pale? Namjua. Sasa shika hizi senti mpelekee. Mimi sikuweko wakati wapewa hizo senti huko, na yule anayekupa hata nipige misimu anaambie kwamba pesa yako umeipata, na wewe naye una uhakika kwamba mimi na yule aliyekupa hakuna mawasiliano. Ankupa 5,000, shika mpelekee. Mwenye imani ya haraka upesi aweza akata nusu. Sasa bwana, hapo 2500 hizi hapo na bwana anasema nikuletee. Mimi nitakushukuru kwa sababu ni pesa sikuifanyia kazi. 2500 kwa siku moja naletewa tu ghafla. Tena labda uniletee tarehe 20, tarehe ambazo kwamba mshahara umeisha. Sema alhamdulillah. Kumbe kuna nusu yake waneemeka nayo. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili kuna ule, kwani ameniona ustadhi nikipewa? Hakuniona, ikawa endelea kuzila zile pesa. Mimi nsimuone yule mtu wala yule mtu asinitafute kuniuliza. Ni mfano napiga, aweza kwa mtu yoyote, si lazima mimi. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa, kuna siku ulipewa hii senti upeleke mahali fulani, uliipeleka? Asikuipeleka. Sasa leo una kipi cha kumpa huyu ili kumlipia kile ulichopewa umpelekee? Tumeenda mbele ya Mwenyezi Mungu hata sanda hatuna. Chile ambayo labda mtu ana nguo angalau ataweka senti, sanda pia hatuna, tu ambao tutafufuliwa vile tulivyozaliwa. Hauna hata mahali ambapo kama utatoa kitu, bwana ustadhi, bwana kwa ile siku toa hichi. Kilichobakia pale ni moja kati ya mawili, ima utoe madhambi yangu uingie motoni, au nipe thawabu zako niingie peponi. Thawabu unazo, nipe niingie peponi. Huna thawabu za kunipa, beba madhambi yangu sasa, haya mimi naingia zangu peponi. Na ni mtu yoyote, ni mfano nimepiga, lakini kula haramu ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yafanya dua kutojibiwa. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi, ayuha nnas, enyi watu, Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi isipokuwa kitu kizuri, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, kile ambacho kwamba aliwaamrisha mitumi. Mwenyezi Mungu aliwaambia mitume, ya ayuha rusul, enyi mitumi, kulu minat tayyibati wa'malu saliha, nyinyi mitume kuleni vitu vizuri na mufanye mazuri, mufanye mema. Inni bima ta'maluna alim, mimi kwa yale mnayoyafanya najua, natambua. Thumma dhakara ar-rajula, kisha mtume katika haya akataja mtu ambaye kwamba yutilu safar, mtu huyu amerefusha safari kutembea. Ash'atha aghbar, ana nyele timtimu, nguo zake matambara, ana vumbi. Yamuddu yadaihi ila samaa, mtu huyo yuwakaa yuanyanyua mikono kuipeleka mbinguni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu. Lakini mtume asema wa mat'amuhu haramun, chakula chake mtu huyo ni haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji anachokunwa pia ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi aliyoyavaa pia ni mavazi ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amepewa haramu pia. Fa anna yustajabu lidhalik, vipi atajibiwa mtu huyo wakati wa Mwenyezi Mungu nguo ulizozivaa za haramu, chakula kilichokupa nguvu ya kuweza kunyanyua mikono chakula ni cha haramu, kinywaji ulichokunwa pia ni cha haramu. Na kuna haramu sampuli mbili, kuna ima ni haramu chakula ni kizuri, ni sima na kachumbari, si haramu kula, lakini senti ulionunulia unga wako na kachumbari chako ni senti ya haramu. Au ukawa wala haramu, ima ni tembo au ni vyakula ambavyo kwamba vimeharamishwa. Sasa chakula cha haramu, kinywaji haramu, mavazi ya haramu, fa anna yustajabu lidhalik, vipi atajibiwa mtu huyo wakati mwili wake mzima ni haramu? Kwa hiyo aklu mali haram, kula vitu vya haramu, ndugu zangu, ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zatufikisha sisi mahali kutojibiwa maombi yetu. Kwenda haraka upesi, ndugu zangu, jambo lingine la sita la mwisho nimalizie, tarkul amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, watu kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tunapoliacha jambo hili, tujueni pia wakati wa Mwenyezi Mungu hatutojibiwa maombi yetu ikiwa hatuamrishani mema wala hatukatazani maovu. Yani ikiwa nitamuona mtu yuasi kisha nisichukue nafasi ya kumwambia bwana unachokifanya ni makosa, ima nimwambie kwa kumpiga ikiwa naweza kumpiga, au nimwambie kwa mdomo ikiwa naweza kuzungumza naye, au niwe nitaudhika moyoni kwa sababu siwezi kumwambia, ima atanidhuru ninapomwambia. Sampuli tatu. Sasa ikiwa hatukatazani maovu, hatuamrishani mema, pia tunaomba Mwenyezi Mungu maombi yetu hayajibiwi. Mtume asema katika hadithi, walladhi nafsi biyadihi, na apa na ule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika milki yake, la ta'murunna bil ma'rufi, wallahi mutaamrishana muamrishane mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na wallahi mutakatazana mukatazane maovu, au la yushikanna Allah, au kutatiliwa shaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ayab'atha alaykum iqaban, awateremshie adhabu nyinyi katika maisha yenu, thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, kisha mufikie mahali mwamuomba asiwasikilize maombi yenu, asiwajibu, kwa sababu mmeacha nini? Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndugu zanguni, kila mmoja kati yetu ana lake analotaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa twayataka yetu yale ambayo kwamba twayataka katika maisha yetu, tujipambeni na kujiepusha na haya ambayo kwamba tumeyataja, ili tunapoomba tujibiwe maombi yetu, kwa sababu tumeomba kitambo na twaomba mengi, na nina imani labda tumejibiwa machache, mengi bado hatujajibiwa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.